Bwana mtazamaji, kutoka maeneo hapa viwanja vya Leaders Dar es Salaam, mwili wa mpendwa wetu msanii wa kiwanda cha Bongo Movies Fred Kiluswa ndo huo unatoka, na hapa unaweza kushuhudia kile ambacho kinaendelea, na hii ni safari ya kuelekea makaburini Kinondoni, ndo mwili huu utakwenda kuhifadhiwa na nyumba yake ya milele. Unaweza kushuhudia kile ambacho unakiona hapa na kizuri ni kwamba umeona heshima ni kubwa, watu ni wengi waliojitokeza kuja kutoa heshima zao za mwisho kwa mpendwa huyu ambaye ametuburudisha, ametufurahisha na kutuelimisha kwa kazi zake za sanaa. Na hicho ambacho unakiona sasa kinadhihiri kwamba alikuwa mtu wa watu na alifanya kazi yake vyema sana, na ndio maana haishangazi kuona mamia kwa maelfu ya mashabiki wa kazi zake, wapenzi wa Bongo Movie, wasanii wakiwa wamejitokeza kwa wingi tangu asubuhi. Lakini taarifa za msiba za msanii huyu zili toka siku kadhaa zilizopita, na msiba ulikuwa maji chumvi kule kwa familia yake, lakini ni hakika kwamba heshima yake imeonekana hapa kwenye viwanja vya Leaders. Tumeona viongozi wa serikali, naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Mwinjuma Hamis ama maarufu kama Mwana FA akiwa sehemu ya kuwaongoza waombolezaji kutoa heshima zao za mwisho, na ametoa hotuba ambayo imetikisa na kutetemesha mioyo ya wapenzi wa sanaa, hususani wapenzi wa filamu Tanzania. Lakini ukiacha hivyo, tumeshuhudia namna ambavyo familia imeumizwa na kutoka machozi, ni vilio kuona mpendwa wao anaagwa, lakini pia wakiona hawataweza kumuona tena. Lakini ukiacha hivyo, inawezekana Fredi hakuwa msomi sana mwenye madigrii na masters kadhaa, lakini kwa heshima aliopewa leo hapa inakufanya uamini kwamba amini kwenye kile unachokifanya. Kama ni unaamini kwenye sanaa, basi fanya sanaa, kwa sababu heshima yake ndo hii tunaiona hapa. Lakini ukiacha hivyo, tumepata kushuhudia namna ambavyo wasanii wote wa filamu Tanzania wakiwa wamejitokeza kwa wingi kuweza kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wao. Lakini ukiacha hivyo tunaweza kushuhudia namna kile ambacho unaweza kukiona hapa. Huu ni msafara kutokea Leaders kuelekea makaburi ya Kinondoni ambako ndipo Fredi atakwenda kupumzishwa. Mizani ya Mapenzi ameigiza tamthilia kadha wa kadha zilizoonekana kwenye vyanzo mbalimbali, DSTV, Azam TV, lakini yote ni katika hali ile tu ya kutoa heshima yake. Kama haujafanya kitu kwenye jamii, basi ukifa kifo chako kitakuwa hakina kelele, lakini ukifanya kitu ukaigusa jamii, kifo chako kikifika, basi msiba wako utakuwa na kelele. Hizi ndio kelele unazoziona za Fredi kwa kile alichokifanya kwenye kiwanda chake cha sanaa za filamu Tanzania, Bongo Movies. Tumeshuhudia hapa mambo mengi yakitokea na mazuri, wakipeana nguvu, faraja wa Tanzania. Hakika wameguswa sana na msiba huu. Unachokiona sasa ni mshororo mrefu ama mstari mrefu ya magari ambayo yote haya yamekuja kutoa heshima zao za mwisho. Mimi ni Sike Fredi Eli Kapitano nikitoka maeneo ya Leaders Club nikielekea makaburi ya Kinondoni, na hiyo ni hali ndivyo ilivyo kwenye huu msafara ambao hakika ni msafara mrefu sana ukiwa umebeba Watanzania, familia, ndugu jamaa na marafiki ambao wanawezekana wakawa ni watu ambao wamekuja kumsindikiza mpendwa wao. Hali ndivyo ilivyo maeneo haya ya kuelekea makaburi ya Kinondoni, Dar es Salaam, ambako ndipo mpendwa wetu Fred Kiluswa atakwenda kupumzishwa. Nimeona msanii mkubwa Johari ambaye ameigiza naye mara kadha wa kadha, akiwa naye pia ameshikwa na hisia kali na kujikuta akitokwa na machozi na kilio kikubwa, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wameigiza naye mara kadha wa kadha katika ubora wa hali ya juu. Huu ndio mwili wa Fredi ukiwa unasogea taratibu kuingia makaburi ya Kinondoni. Lakini tumeshuhudia hospitali ya Muhimbili ikitoa nafasi kwa wasanii kuweza kuja ama kuitembelea hospitali hiyo na kupatiwa matibabu ama kufanyiwa check up ya afya zao, kwa maana kwamba inaweza ikawa sehemu ya manusura ya kunusuru vitu vinavyopelekea matatizo makubwa. Unaweza kushuhudia gari iliyobeba mwili wa marehemu Fredi, namba zake zinasema T413 BKC. Ndio hiyo hapo, unaweza kuiona kwa ukaribu zaidi gari ambayo ndio imebeba mwili wa mpendwa wetu Kiluswa. Lakini bado foleni ni ya hapa na pale ipo, lakini kitu kizuri ni kwamba shughuli imeanza salama na inaelekea mwisho ikiwa salama kabisa. Watu ni wengi, watu ni wengi. Steve Nyerere ndo huyo comrade. Lakini pia unaweza kuona namna ambavyo wasanii wamekuwa na usikivu, wasanii wamejitokeza kwa wingi kuja kumsindikiza mpendwa wao kwenye safari yake ya mwisho kwa hapa duniani, na anakwenda kuianza safari yake mpya ya kuelekea kwa Mungu mbinguni. Hivyo atupasa sisi kama Watanzania, ndugu jamaa na marafiki, kumwombea dua njema ili akapumzike salama. Watu ni wengi, watu ni wengi waliojitokeza, watu ni wengi, na hii inadhihirisha kwamba Fredi alikuwa mtu wa watu, lakini pia Fredi alifanya kazi yake kwa ubora uliotukuka, na ndio maana umeona Watanzania wote hawa wameacha shughuli zao na wamekuja kumsindikiza kijana wao, mpendwa wao, rafiki yao, ndugu yao, mdogo wao, kaka yao na mengineo mengi. Tumeshuhudia namna ambavyo familia yake imeumizwa na msiba huu, na kwao huyu bado ni kijana mdogo ambaye hakika taifa lilikuwa linamtegemea kwenye mambo mengi sana, lakini safari yetu wote hii, kila kiumbe kilicho zaliwa na mama duniani, safari yake ya kuishi duniani mfupi mno na iliyojaa taabu na mateso yake. Hivyo Fredi Kiluswa ameona, Mwenyezi Mungu ameona ampumzishe na madhila ya dunia, lakini pia unaweza ukaona namna ambavyo alikuwa ni mtu wa tabasamu muda mwingi, alikuwa ni mtu poa, hakuwa mtu wa majivuno wala hakuwa mkiburi wala hakuwa msharishari, na ndio maana unashuhudia marafiki zake tangu shule ya msingi, sekondari, chuo wakiwa wamefika kwa wingi na kwa maeneo haya, na wote wakiwa na sura zenye majonzi, sura zenye maumivu, sura zenye picha ya kuumizwa, wakiwa wanaelekea katika hii hali ambayo unaiona sasa. Hapa ndipo tunakaribia kabisa mdomoni ama mlangoni kama makaburi haya ya Kinondoni. Wasanii ni wengi. Hii inatoa picha kwamba wasanii wamejitokeza kwa mpendwa wao, na hii ni ishara kwamba tasnia ya filamu Tanzania ina upendo mwingi, lakini pia ina kuheshimiana na kuthaminiana na wanaishi kwenye picha nzuri, na ndio maana unaweza ukaona vitu vyote vinatokea hivi. Hii ni Power Media, mimi ni Sike Fredi, na hapa tupo makaburi ya Kinondoni kuja kumpumzisha mpendwa wetu Fredi Kiluswa. Lakini kumbuke pia hapa King Kiki amelala, lakini pia Tesa mwigizaji mwingine wa kiwanda cha filamu amelala makaburi haya. Hivyo tuna nafasi ya kutafuta tathmini na kufikiri yote hii ni kazi ya Mungu, na kamwe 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 haina makosa. Haya ni makaburi ya Kinondoni.